Kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa siku ya leo, lakini kwanza nijitambulishe jina langu, naitwa Pastor Dr. Daniel Moses Kulola, ni mchungaji wa kanisa la EAGT Lumala Mpya hapa Mwanza. Mimi ni mchungaji wa mshindi wetu wa shindano hili la MPawa. Kwa kweli aliponipigia simu, nilikuwa safari, aliponipigia simu kitu nilichomwambia kwanza lazima ahakikishe, kwa sababu sikuamini kama hili jambo linaweza likatokea kwake, mtu ambaye hata kwenye jamii ya watu 100 huwezi kumkuta pale. Kwa hiyo mimi naweza kuhesabu kweli hii ni bahati ambayo Mungu alikuwa ameiandaa kwa ajili yake. Kwa hiyo mimi niko hapa kumpongeza Paulina Kulwa, kuungana naye kwa sababu some weeks before tulikuwa tunamuombea, tunamwambia ukiretire kazini utafanya kitu gani? Na kila mara nilikuwa namfuata na mapoint, namwambia kwamba utafanya kitu na lazima ufunguke akili. Kwa hiyo niliposikia hili jambo nikaona limekwenda kwa wakati wake, kwamba Mungu huwa anajibu. Kwa hiyo Mungu ameleta hizi fedha kwa wakati wake ili ziweze kuwa msaada katika maisha yake hata sasa hivi na baada ya kustaafu. Napenda tu kuwapongeza wale ambao wako kwenye MPawa. Mmoja wapo mimi niko kwenye Vodacom, lakini niko kwenye MPawa. Imagine nina hela nyingi sana nimeweka kwenye MPawa, lakini sijapata bahati kama hii kwa muda mrefu. Imagine. Napenda niwaeleze kwamba hii ni bahati. Unaweza ukawa na pesa kidogo tu ukacheza ukapata bahati yako. Kwa hiyo sio michezo ile ya kutengenezwa, lakini ni michezo ambayo inafanya kwenye fairness, kitu kinakuwa ni very fair. Kwa hiyo nawakaribisha watu muingie kwenye Vodacom, japokuwa kuna ushindani mkubwa kampuni za simu, lakini bado mimi na stick na Vodacom na nitaendelea kuwa na Vodacom kwa sababu naiamini. Na pia kwa maisha sasa hivi kutembea na pesa mkononi ni hatari, ni vizuri waweke pesa kwenye MPawa. Wanampongeza mama, kuzitumia fedha zako vizuri kwa muda wote huu. Tutashirikiana naye kumshauri ili hizi fedha ziwe productive katika maisha yake. Na kwa kweli tumekuwa pamoja na mama ambaye ni very decent kanisani, anajiheshimu. Kwa hiyo sidhani kama ata misuse hizi pesa, zitakuwa zake na atazifanyia kazi na ni baraka pia. Tunakupongeza sana, Mungu akubariki.